Usiku wa giza ulienea Afrika Kusini, giza lisilo la kawaida, giza la ubaguzi na sheria dhalimu, giza lililokuwa na mateso makubwa. Katika giza hilo iliibuka sauti ya msichana mmoja, Sarafina, sauti iliyogeuka kuwa mwanga wa matumaini kwa kizazi kizima cha vijana waliothubutu kupinga mfumo wa apartheid. Katika miaka ya 1948, serikali ya makaburu iliweka mfumo wa kikatili ulioitwa apartheid. Maana yake ilikuwa ni utenganisho. Sheria hizi ziligawanya watu kwa rangi na makundi makundi. Wazungu walikuwa juu, weusi ilibidi wakae chini. Watu weusi walinyimwa haki ya kupiga kura, walilazimishwa kuishi kwenye makazi duni yaliyoitwa township, na kila walipoenda ilibidi wabebe kitambulisho maalum ili kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye ardhi ya nchi yao wenyewe. Elimu nayo ikawa silaha ya kuwakandamiza. Serikali ikasema Mwafrika hatakiwi kusoma elimu ya juu, anahitaji tu elimu ya kufanya kazi ndogo ndogo. Vijana weusi walilazimishwa kujifunza kwa lugha ya Kiafrikan, lugha ya makaburu. Kwa vijana hii ikawa kama kufungwa minyororo kwenye akili zao. Katika mazingira haya kilizaliwa kizazi kipya, kizazi kilichokataa kunyamaza. Miongoni mwao alikuwepo Sarafina. Kwa hakika jina hili halikuwa la msichana mmoja pekee, bali ilikuwa ni alama ya kila kijana aliyoamua kusema hapana, haki lazima ipatikane. Sarafina ni mfano wa msichana wa Soweto, kijana mdogo mwenye ndoto kubwa, lakini kila siku akiona ndoto hizo zikandamizwa na risasi, mabomu ya machozi na sauti za polisi. Siku hii imeandikwa kwa damu kwenye historia ya Afrika Kusini. Maelfu ya wanafunzi walikusanyika huko Soweto. Ilikuwa ni siku ya Soweto Uprising. Ilikuwa ni Juni 16, 1976. Waafrika wakibeba mabango, wakipiga nyimbo za uhuru. Hawakubeba silaha, bali walibeba vitabu, walibeba ndoto, walibeba na sauti za ujasiri. Lakini mbele yao walikuwepo askari wenye bunduki na mabomu ya machozi. Risasi zikaanza kurindima, machozi na vilio vikachukua nafasi ya nyimbo. Mmoja wa waathirika wa kwanza alikuwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 13, Hector Peterson. Katika jua la mateso, vijana wakasema risasi zinaua miili yetu, bali muziki na sanaa vitabeba roho zetu. Hapa ndipo sanaa ya ukombozi ilipozaliwa. Tamthilia ya Sarafina ikawa sauti ya kizazi chote. Ilimchora msichana jasiri aliyesema, hata tukipigwa, hata tukifungwa, hata tukiuawa, hatutakaa kimya. Nyimbo zao zikama risasi zisizo na damu. Maneno yao yakavuka mipaka ya kugusa masikio ya dunia. Marekani, Ulaya na hata Umoja wa Mataifa walishuhudia kilio cha vijana wa Soweto. Miaka ikasonga, lakini sauti ya Soweto haikuwahi kufutika. Mashirika ya kimataifa yakaanza kuiwekea vikwazo Afrika Kusini. Uchumi ukaanza kuyumba. Dunia ikazidi kuhoji, kwa nini watoto wanauawa kwa sababu ya elimu? Vijana wengi walipelekwa gerezani, wengine walipotea. Lakini kama vile mbegu inapopandwa ardhini, damu ya mashujaa hawa iliotesha miti ya uhuru. Mwisho wa miaka ya 1980 na mwanzoni wa miaka 1990, minyororo ya apartheid ilianza kuvunjika. Vuguvugu la Soweto ambalo Sarafina alisimama kama alama yake lilikuwa sehemu kubwa iliyosababisha dunia kushinikiza mabadiliko. Mnamo mwaka 1990, Nelson Mandela aliachiwa huru. Mwaka 1994, Afrika Kusini ikapata uchaguzi wa kwanza huru na hatimaye taifa likazaliwa upya. Leo hii kila unapolitaja jina la Sarafina usifikiri ni filamu tu, ni kilio cha watoto waliouawa, Ni damu ya mashujaa walioteseka, ni ndoto ya kizazi kizima kilichosema haki haitolewi kwa heshima, bali inapiganiwa kwa jasho na damu. Sarafina ni hadithi ya kuwakumbusha vijana wote barani Afrika na duniani, usiogope kusimama kwa ajili ya haki. Hata ukibaki peke yako, sauti yako inaweza kuwa mwanga wa kizazi kizima. Hii ni hadithi ya Sarafina, msichana aliyegeuka kuwa alama ya mapambano ya vijana, sauti iliyokumbusha dunia kwamba haki ni kitu kitakatifu na kwamba damu ya kizazi cha Soweto kamwe haikupotea bure.